This morning we are talking about supernatural promotions.
Asubuhi ya leo tunazungumza kuhusiana na kuinuliwa kiungu.
Is there anything like supernatural promotion?
Je, kuna kitu kama kuinuliwa kiungu?
What is promotion?
Je, kuinuliwa ni nini?
Deuteronomy 28 and verse 13.
Kumbukumbu la Torati 28:13.
Deuteronomy 28:13, the Bible says,
Kumbukumbu la Torati sura ile 28 mstari wa 13, Biblia inasema,
"And the Lord shall make thee the head and not the tail.
na Bwana atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia,
And thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath.
nawe utakuwa juu tu wala huiwi chini.
And the Lord shall make you."
Na Bwana atakufanya.
What is that one? Supernatural.
Hiyo ni nini? Ni kiungu.
You will not make yourself.
Haujifanyi mwenyewe,
You will not be made by people.
hautengenezwi na watu.
And the Lord shall make you the head only.
Na Bwana atakufanya kuwa kichwa tu.
When the Lord make you the head,
Bwana anapokufanya kuwa kichwa,
there is no devil that shall make you the tail.
hakuna shetani ambaye anaweza kufanya kuwa mkia.
And you shall be above only.
Utakuwa juu tu,
You shall not be beneath.
hautakuwa chini.
When the Lord make you to be above,
Bwana anapokufanya kuwa juu,
when the Lord promotes you,
Bwana anapokuinua, hakuna mchawi, hakuna hali, hakuna hali yote ambayo inaweza kukushusha chini.
there is no witch, there is no situation, there is no circumstance that will bring you down. There is what we call supernatural promotion.
Kuna kitu tunaitwa kupandishwa juu kiungu.
Supernatural promotion is when God promotes you.
Kupandishwa juu kiungu ni pale ambapo Mungu anapokuinua.
Is when God elevates you.
Ni pale Mungu ambapo anakuinua juu.
Is when God lifts you.
Ni pale Bwana ambapo kupandisha juu.
There is a lifting that is coming your way this morning.
Kuna kuinuliwa ambako kunakuja kwako asubuhi ya leo.
That lifting is coming from God.
Hiyo kuinuliwa kunatoka kwa Mungu.
God wants to lift you financially.
Bwana anataka kukuinua kifedha.
God wants to lift you academically.
Bwana anataka kuinua kitaaluma.
God wants to lift you maritally.
Bwana anataka kuinua kindoa.
God wants to lift you spiritually.
Bwana anataka kuinua kiroho.
There is a lifting that is coming your way.
Kuna kuinuliwa ambao kunakuja kwako.
It does not matter where you are today.
Haijalishi upo wapi leo.
By virtue of what is coming your way this morning,
Kwa kile ambacho kinaachiliwa kwako asubuhi ya leo,
expect to be lifted.
tegemea kuinuliwa.
When God meets his people, he lifted them from the pit.
Bwana anapokutana na watu wake, anawainua kutoka chini.
Joseph was lifted from the pit
Yusufu aliinuliwa kutoka kwenye shimo kwenda hekaluni.
to the palace. Joseph was lifted from prison to become a prime minister.
Yusufu aliinuliwa kutoka gerezani kuwa waziri mkuu.
It does not matter your situation.
Haijalishi hali yako,
It does not matter your circumstance.
haijalishi kinachokuzunguka,
When God is engaged,
Bwana anapokuwa katikati, Bwana anapohusishwa, utainuliwa katika jina uwezo la Yesu,
when God is involved, you shall be lifted in the mighty name of Jesus. And you shall be above only.
na utakuwa juu tu kuanzia leo, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye taaluma yako, utakuwa juu tu.
From today, in your marriage, in your business, in your career, you shall be above only. When you are above only, there is no negative situation that will bring you down.
Unapokuwa juu tu, hakuna hali hasi ambayo inaweza kushusha chini.
There is a level that God is lifting you
Kuna kiwango ambacho Mungu anakuinua ambapo hakuna mashindano.
where there is no competition. There is a realm that you compete with people, but there is a realm that you become above competition.
Kuna kiwango ambao unapambana na watu, lakini kuna kiwango ambao unakuwa juu ya mashindano ya watu.
There is no way a car will compete with a rocket.
Hakuna namna ambayo gari inaweza kushindana na rocket.
A rocket has its own path.
Rocket ina njia yake pekee.
There is no other aeroplane that will compete with it.
Hakuna ndege nyingine yote inayopita kwenye hiyo njia ya rocket.
Today, God is taking you into a realm.
Leo Mungu anakupeleka katika kiwango
They will never to be able to compete you in your marriage.
hawataweza kushindana na wewe katika ndoa yako,
They will not be able to compete you academically.
hawatakushindana na wewe kimasomo.
You shall be victorious.
Utakuwa mshindi,
You shall be lifted above fires, above mountains, above rivers, in the mighty name of Jesus Christ.
utainuliwa juu ya moto, juu ya milima, juu ya mito, katika jina uwezo la Yesu.
How do you get to the top?
Je, unafikaje kileleni?
You cannot get to the top
Huwezi kufika kileleni
except you are guided by God.
isipokuwa unaongozwa na Bwana.
And the Lord shall make thee the head and not the tail.
Na Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
And shall be above only, and thou shalt not be beneath.
Na utakuwa juu tu wala huwi chini.
How will it happen?
Inatokeaje?
If that thou hearken unto the commandment of the Lord your God,
Kama utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako
which I command you this day
nikuagizayo hivi leo,
to observe and to do.
kuyaangalia na kuyafanya,
You shall be above only if you hearken unto my command that I command you today, not only to hearken unto it, but to make observations.
utakuwa juu tu ukisikiliza maagizo yangu ambayo nakuagiza leo hii, sio kuyasikiliza tu, lakini kuyatazama,
To make observations and to do.
kuyaangalia na kuyatenda.
The voice of God
Sauti ya Bwana
is the voice of promotion.
ni sauti ya kuinuliwa.
When you hear God,
Unapomsikia Mungu,
when you are guided by God,
unapoongozwa na Mungu
and you hearken unto his guidance,
na ukasikiliza maongozi yake,
it does not matter your situation, you will come out.
haijalishi hali yako, utatoka.
Where you are is the least place you shall be after this service.
Mahali ulipo leo itakuwa ni sehemu ya mwisho ambayo utakuwa katika maisha yako.
What is divine guidance?
Je, uongozi wa kimungu ni nini?
What is divine direction?
Je, mwelekeo wa kimungu ni nini?
What is divine leading?
Je, uongozi wa kimungu ni nini?
Divine direction
Uongozi wa kimungu
refers to God's guidance and instruction in navigating life's journey.
inayozungumza ni maelekezo ya Mungu katika mafanikio, katika njia ya maisha.
It is the process through which God leads us, providing clarity and wisdom in decisions we make.
Ni hatua ambazo Mungu anatuongoza katika kutupatia hekima na namna ya kufanya maamuzi sahihi.
This direction is not a one-time revelation,
Huu mwongozo sio haitokei mara moja,
but a continuous journey towards fulfilling our divine purpose.
lakini ni safari endelevu katika utimilizo wa hatima zetu.
Divine direction is God talking to you.
Uongozi wa kimungu ni Mungu kuzungumza na wewe.
Is God showing you the way.
Ni Mungu kukuonyesha njia.
Is God advising you to make decisions that align with his purpose
Ni Mungu kukushauri kufanya maamuzi ambaye yanaendana na kusudi lake,
so that you attain
ili uweze kufanikisha,
to where God has ordained you to be.
uweze kufika kule ambapo Mungu anataka uwepo.
There is a place that God has ordained you to be.
Kuna sehemu ambayo Mungu amekusudia uwepo,
It's called the top.
inaitwa juu, kileleni.
God does not want you to be at the bottom.
Mungu hataki uwe chini.
God wants you to be at the top.
Mungu anataka uwe juu, kileleni.
In that business you shall top.
Katika biashara hiyo utakuwa kileleni.
In that marriage you shall top.
Katika hiyo ndoa utakuwa kileleni.
Wherever you are, you shall be on top.
Mahali popote utakapokuwa utakuwa kileleni.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina uwezo la Yesu Kristo.
There are many ways that God guides us.
Kuna njia nyingi ambazo Mungu anatuongoza.
He can guide us through visions,
Anaweza kutuongoza kupitia maono, kupitia mafunuo, kupitia ndoto, kupitia maelekezo, kupitia ushauri, kupitia Roho Mtakatifu, kupitia neno lake.
through revelation, through dreams, through instructions, through counsel, through Holy Spirit, through His Word.